Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na unguruma kutokea hapa Sinza, Dar es Salaam. Niko na shabiki wa Young Africans Bauba Matagi. Bwana, breaking news, taarifa kutoka TFF, bodi ya ligi, kuhusiana na mechi za CRDB Confederation Cup imetoka bwana. Nyinyi Young Africans mnajua mmefuzu nusu fainali, utacheza na Azam FC. Simba Sports Club atacheza na Coastal Union. Nyinyi bwana, uwanja wenu unaonyesha mtacheza kule CCM Kirumba, jijini Mwanza. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza kwa performance ya Azam, namna ambavyo umeangalia, lakini na aina ya uwanja ambao mnaenda kutumia kwenye hii nusu fainali, unaweza kusemaje Bauba?
Kwa moja kwa moja tukizungumzia Mwanza, wewe mwenyewe unajua ukizungumzia Mwanza, Mwanza kabisa ni nyumbani kwa Yanga. Yaani nyumba kwetu pale, ukienda kucheza Kirumba, yaani tunaona kama tuko Avic Town.
Yeah.
Kwa hiyo na unajua ikishakuwa mechi ya Yanga na Azam kwenye kitu kitu, yaani hapa bana tunataka kitu bana, hapa kombe letu ili hapa liko mezani, tunaondoka.
Kombe lipo kitu au pointi 3 Yanga achukue ubingwa.
Tunaondoka.
Azam hawezi kukusumbua.
Azungumzi, tunaondoka. Azam atatusumbua kwenye ligi tu. Atapata draw, atapata goli moja ndio ushindi wake. Lakini inapokuja kwenye kitu kitu kama hivi FA, kombe lile pale, tunaondoka. Kirumba si unajua Mwanza kule si Yanga.
Kirumba.
Kirumba asilimia kubwa Yanga kule.
Mashabiki wengi watakuwepo.
Yaani mkoa wa Mwanza asilimia kubwa Yanga. Hiyo fanya research Tanzania nzima utaambiwa asilimia kubwa Yanga.
Sahihi.
Wewe mwenyewe unabisha.
Kweli.
Sasa kwa hiyo ni Yanga, yani kule sisi tunachukua zetu tatu tunaondoka. Tunachukua tatu tunaondoka na tunaenda
3?
tunashinda ni point tatu. Tunachukua tatu maana tunaondoka, maana hujaelewa nini?
Nilijua labda unapiga goli 3.
Tunachukua tatu kwamba tunashinda, na maana ukishinda sikaidi unapata pointi tatu.
Pointi 3.
Tunasogea tunaenda wapi?
Finali.
Kuna nini? Tunamsubiri sasa kama huyo mtoto wa Coast, sababu kule ujue.
Lakini watu wanapata mashaka kwa maana wanaweza kusema Azam wanakutana nao mara mbili. Kwa maana kwenye ligi na kwenye hiyo sasa nusu fainali. Watu wanafikiria kwa quality ya Azam pamoja na kocha wao Ibenge, hawaoni Azam akipoteza michezo miwili. Yaani kwa kweli mtagawana au sare au nini hivyo. Lakini huu ni knockout. Maana chochote kinaweza kikatokea.
Chukua hii ninaokupa. Azam tuna mechi nao hizi.
2
Tuna mechi ya FA nusu finali. Tuna mechi ya ligi. Tunachukua point 6 kwa Azam.
kwa Azam,
Hii ngapi?
5
Na hii
6 1 huko.
6 zinakuwa hizi 5 na hii moja zinakuwa 6. Tunachukua point 6 kwa Azam. FA tunachukua 3 na huku tunachukua 3.
3.
FA tunachukua 3 ambapo tunakwenda wapi? Finali. Kwenye ligi tunachukua 3. Hiyo chukua kaa nao leo. Hii hesabu leo tarehe 10 na ngapi leo? Tarehe 18.
18.
Tunachukua kwa Azam point zote 6.
Na sio muda mrefu, maana ni 20, tarehe 20
Dede, chukua hii ninakwambia.
mwezi wa 6 hiyo.
Azam Kirumba tunachukua 3, hapa tunachukua tena 3. Kwenye ligi tunachukua 3 na kule tunachukua 3. Kaa hapa njoo nifuate mimi Sinza, njoo nione.
Ndio. Lakini umeonaje performance ya mtani wako? Watu wanasema bwana wametamba sana Simba. Amesema bwana wanaona Yanga akiwakimbia. Yaani wao wanaamini Azam atawafunga nyinyi na nyinyi mtawakimbia wao. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Yaani Simba labda atukimbie sisi.
Simba anasema anatamani kukutana na nyinyi, lakini ana wasiwasi mtamkimbia. Yaani maisha yamebadilika sasa.
Yaani Simba unajua yeye ndo atukimbie sisi. Ila sio sisi tumkimbie Simba. Unajua unazungumzia Simba kacheza na sisi, unajua misimu mingapi tumemfunga Simba? Kwa sababu yeye ana draw draw tu. Hii juzi hapa sika draw. Na isingekuwa tu ile kama uwanja tu matope matope ile wafikiri mechi ya wanatoka ile mechi. Mbona wamekimbia ule uwanja? Au unaona kwa nini Simba, wewe jiulize kwa nini Simba wamekimbia kucheza kule Isamuhyo wamekuja KMC kutufuata. Wewe kama mwandishi wa habari mkubwa wewe unajua kwa nini wametukimbia Simba. Kwa nini wamekimbia kule?
Walieleza sababu za uwanja ni mbovu kutokana na hali ya hewa.
Wanatapatapa. Kama kuku akiwa anataka kutaga, sababu kuku anataka kutaga, anataka akae sehemu nzuri yani ambayo anaweza kufanya mambo yake. Ndio wale wako wamekaa sehemu wanaona kama anatapatapa.
Kwa hiyo Simba anatapatapa.
Sisi bado tunazidi kuwa Yanga Afrika. Kwa hiyo umeona waza, mbona unauliza performance ya timu yangu, unauliza masuala ya Simba?
Yani Simba hapo si manake Azam umeniambia tayari unaenda na fainali.
Mbona unauliza performance ya timu yangu?
Manake kama unaingia fainali, nimekupa kwa sababu jana zilichezwa mechi nyingine. Nimekupa ambacho wamesema watani zako. Kwa sababu hao ndio watu ambao watu wanaamini mnaweza mkakutana. Wao wanasema nyinyi mtawakimbia.
Yaani
Kwa hiyo mimi nimefikisha ujumbe.
sisi hatuwezi kumkimbia Simba. Simba anatakiwa tukimbie sisi. Kwa sababu sisi tuko bora.
Kwa nini? Nazungumzia performance.
Unajua unapokuwa, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie Saade.
Unajua Simba anapokuwa anasema sisi tunamkimbia sisi, anakuwa na logic gani kwetu? Mechi ya Zanzibar kapata sare. Yaani yeye ndo kapata sare unajua. Mechi ya juzi kapata sare. Ile mechi ambayo ametufunga goli moja jioni.
Anasema ukitazama mechi zote hizo wao wanaonekana wanasema ukitazama mechi zote hizo kutokana na historia ambayo kama unavyosema mmewafunga mara sita mfululizo.
Ile ya penalti unahesabu ile, unahesabu nini ile unahesabu?
Sasa hivi wanaonekana kuwa kwenye kiwango chao. Wachezaji wote wapo form. Ukiangalia aina matokeo yao tangu wamecheza na nyinyi wana score magoli zaidi ya mawili kwenda mbele.
Wangekuwa bora kuliko sisi kipindi wametutangulia goli mbili within 15 minutes. Hapo ndo ningesema wale bora kuliko sisi. Lakini sisi tumekuja tume come back. Na ile mechi sisi tunaimaliza hapa. Unasemaje bora kuliko hapo? Sisi tunakuwa bora tukiwatangulia hawarudishi. Lini niambie tumetangulia Simba wame come back?
Labda alivyokuwa Kibadeni 3-3 hivi.
Sasa unaongea mambo ya nyuma huko, mimi hata tujazaliwa huko, umezaliwa historia hizo watu wote hapa. Mambo ya miaka si ngapi huko tambo wapi? Nani anajua huko watoto?
Unazungumzia hii ya GSM.
Sisi nataka hii ya GSM, sasa Yanga hii si Yanga GSM. Hebu sikiza Dede. Hebu niulize vitu vya msingi. Unajua sasa hivi sisi tumesimamisha mji wa Tanzania.
Huko nakuja.
Klabu yenye uwanja wake mwenyewe katika timu kubwa Afrika, timu 10. Yanga inaweza kaa namba 1 au namba 2 yenye uwanja wake mwenyewe. Niulize vitu vya msingi.
Tuendelee basi hapo kuhusiana na swala la uwanja. Ushasema engineer amesema ujenzi unaanza, kwa maana mpaka alivyosema sasa hivi inakuwa ni siku ya pili leo.
Ndio.
Vipi unaona jambo hili la uwanja likifanikiwa na kufanikisha, kwa sababu tunaona ile structure ya uwanja imetolewa, umeuona, na kama mtafanikiwa sasa kuujenga, unazungumzaje?
Yaani mimi moja kwa moja mpaka sasa hivi. Yaani kuna wakati nikilala naona kama naota. Ushaelewa nilichokwambia? Kuna wakati nikilala naona Unajua GSM ni mtu mmoja makini sana.
Kama unaota.
Au wewe unabisha hicho kitu? Kwamba GSM ni mtu mmoja makini na ni mtu mmoja hatari sana inapokuja kwenye swala la maamuzi akaamua. Unabisha hicho kitu?
Siwezi kubisha.
Nani anaweza kumbisha GSM hapa? Sio wewe wala sio tajiri wao. Umeelewa maana kwamba sio wewe wala sio tajiri wao. Nadhani umeelewa na maanisha nini?
Ndio.
GSM kawekeza kaka. Kwanza hivi sasa hivi dunia hii Dede, kwa Afrika hii unajua wewe utampata nani sasa hivi mwenye kuweza kujenga uwanja wako kwenye klabu kama klabu wenye kuchukua watazamaji zaidi ya 20,000.
20,000.
Cha kwanza watazamaji zaidi 20,000.
Lakini watu wengine wanaweka doubt kutokana bwana ile asilimia 50 kwa 50. Wanasema haiko sawa. Wachambuzi wameweza kuchambua hivyo.
Hao wanaweka doubt ni wale wasiopendea Yanga mazuri. Unaweka doubt hivi wewe, nimekuuliza kitu moja Dede. Ule uwanja wa Yanga tunaenda kujenga pale Jangwani wa nyumbani, unaweza kuchukua mashabiki almost 20,000. Kweli sio kweli?
Kweli.
Haya, niambie uwanja wenye kuchukua mashabiki 20,000. Gharama yake ya kujenga uwanja kwa uelewa wako wewe, na wewe unajua ni mwandishi habari mkubwa sana.
Ndio.
Unaweza ukaestimate ukajua ni shilingi ngapi inaweza kutumika pale kujenga uwanja. Nani anaweza akatoa hiyo hela? Almost bilioni 100 kwenda juu.
Ndio.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Unajua bilioni 100 usiitamke tu kama unatamka kikombe cha chai ya rangi tu bana, mama naomba chai ya rangi hapa ninywe. Usitamke hivyo. Bilioni 100 ni a lot of money brother.
Ndio.
Kwa mimi nampongeza rais wetu Engineer Hersi akiongozwa na bosi kuu ambaye aliyoko nyuma GSM, baba la mababa, kutuwekeza kutujengea sisi uwanja wa wananchi.
Ndio.
Hiyo 50 kwa 50, hata ningekuwa mimi, yani ningekuwa mimi kwanza, yani mimi ningekuwa nina sauti Yanga bana, kama vile ndio Engineer Hersi, ningeweza hata kuwashauri wanachama bana, sikiliza, huu uwanja sio 50 kwa 50, huu uwanja GSM achukue 60, Yanga achukue 40.
Maana mtu anatoa pesa ujue.
Mimi ningekuwepo ningebana Yanga, wanachama sisi tuchukue 40, kadi tu kunachangia ika, unaona kabisa itafikia bilioni 100.
Wanachama mnajuana kwa kuchangia tu kadi. Yeah.
Kweli sisi Yanga tuna mfumo mzuri wa uendeshaji wa klabu. Wananchi na wanachama tunachangia chao kadi kila mwisho wa mwezi tunalipia, lakini hela yetu hiyo haiwezi kufikia hela ya nini ya kujenga uwanja. Mtu katoa hela yake kaka zaidi ya bilioni 100 ni a lot of money, anatakiwa mheshimu. Kwa hiyo GSM amefanya kitu kikubwa na sisi wanachama tuko nyuma yake. Hata akisema leo hii bana, jamani wanachama ibadilishe katiba bana, kwa asilimia 40 wana 50 50 40 wanachama 60 tuchukue mimi GSM.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Kwa hiyo unawaambia nini wale ambao wanasema sasa hayo maneno? Maana wanasema bwana, kama wewe Bauba una mke wako labda ana asilimia 50 kwenye nyumba na wewe umetoa asilimia 50, kwa hiyo mmiliki atakuwa nani? Kwa hiyo wewe tu kama kwa ushauri unashauri apewe tu hata 60.
Yaani mimi naona apewe 60. Nikwambia kitu kimoja, nimekupenda naongea kwa fact. Anataka kubishana mimi aje kwa fact. Nimekwambia klabu kubwa Afrika ukitaja huwezi kuitaja Al Ahly ya Misri. Huwezi kuitaja Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns inaweza kuwa ni klabu kubwa lakini ina mafanikio. Lakini Mamelodi Sundowns ina uwanja wake binafsi. Mimi nakuuliza wewe, Mamelodi Sundowns ina uwanja wake binafsi? Haina. Mimi nakupa mimi data ninazo, haina.
Haina.
Kaizer Chiefs ni klabu kubwa Afrika, ina uwanja wake binafsi, inatumia uwanja wa serikali.
Haina, tena wa serikali, yeah.
Sasa Yanga Afrika sisi tunaenda kuwa na uwanja wetu ambao bosi anachukua, GSM anachukua 50 na sisi wanachama tunachukua 50. Tatizo liko wapi?
Si unaelewa? Unajua Yanga, unajua sisi wanachama wa Yanga na GSM tumefanya kitu kinaitwa joint venture. Nitakuwa nimekuacha hapo.
Naelewa vitu, mimi si mfanya biashara.
Na joint venture ni makubaliano ya pande mbili yenye kufanya kitu chenye tija kikubwa. Umenielewa hapo hujanielewa? Ndio hichi ambacho sasa Yanga wamefanyaje? Wamefanya na nani? Na mwekezaji GSM, tajiri baba la mababa.
Ndio.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hizo porojo ambazo zinasemwa na hao unawasemaje, sisi tunawajua ni watu wanaosema ni watu wa nyuma. Waliokimbia uwanja Isamio wamekuja hapa Mwenge, au ndio unaowasemea, ambao wao uwanja huu hawana, wana kiwanja cha mazoezi. Sasa kile kiwanja cha mazoezi na sisi tunacho Avic Town kama kile. Si ndio vile vile the same tu. Kuna swali gani lingine ambalo dada hapo?
Bwana, mimi nataka niambie kwa nini mmemtukana Bakari Nondo Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga?
Au waliomtukana Bakari Mwamnyeto. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila mwanachama, sio kila anayeingia kwenye peji ya Yanga au anaingia kwenye peji ya timu pinzani anakuwa ni mshabiki wa Yanga.
Jumbe zile kupitia Ally Kamwe, message nyingi kutoka kwa mashabiki.
No. Mimi naheshimu sana, naheshimu
Na hata siku ile wakati beki wa JKT Tanzania anajifunga, wameimba pale mashabiki kama Mwamnyeto.
Waliomtukana mashabiki wa Yanga sio wote mashabiki, waliomtukana Mwamnyeto sio wote mashabiki wa Yanga.
Basi
Ni watu wapinzani ambao wanatuharibia timu yetu.
waloimba pale kama Mwamnyeto, maana waliimba mashabiki uwanjani na JKT.
Mimi ninachowaomba wachezaji, ninachoomba mashabiki wenzangu, hakuna mchezaji anayependa kukosea wala hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Nilikuwepo uwanjani.
Mwamnyeto kama alifanya makosa ni kitu cha bahati mbaya na maisha mengine yafanyaje? Yaende. Ukitaka umuone Mwamnyeto ni msafi, ni mchafu, hebu jiangalie wewe kama ni msafi 100% kwenye maisha yako. Pengine kwenye kazi yako hiyo, wewe ni mwandishi habari mkubwa. Unajua kama ni mwandishi habari mkubwa, umekamilika idara zote. Kuna wakati wewe ufanye makosa.
Yes,
Kwa hiyo kwa Mwamnyeto mimi naona kama kuna mashabiki wa Yanga kama nazungumzia walimtukana Mwamnyeto, nadhani wasahau na maisha mengine yaendelee. Na sisi Mwamnyeto
Kifootball, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umecheza mpira kwenye ngazi za juu kidogo. Ile uwanjani huwa inatokea inakuwaje?
Ile unajua inakuwa ni kama tu incident. Umeelewa? Kwa sababu wewe kuweza kitu kimoja, mfano mchezaji akikosa penalti kwenye tukio muhimu, wewe unalichukuliaje? Inakuwa ni incident au inakuwa ni kama ni wewe unachukuliaje?
Football
Inakuwa ni football. Kwa hiyo that's football, kwa Mwamnyeto that is football. Imekuwa bahati mbaya kwa sababu ukiangalia mpira ulikuwa unakuja jaribu kuokoa, umeenda kupata, umekatika, umeingia golini. Kwa hiyo that is football, ni bahati mbaya inatokea, lakini sasa kwa mchezaji inakuchukua muda
Au mashabiki ni pressure za kwamba wanaangalia race za mbio za ubingwa, gap linapungua namna hiyo inakuwa ndio inawapa pressure zaidi.
Na ukumbuka sasa hivi race ya ubingwa iko moto moto, japokuwa sisi ndio tunachukua ubingwa. Yaani umekumbuka race ya ubingwa sasa hivi iko moto moto, japokuwa sisi ndio tunachukua huo ubingwa. Hiyo inakuwa tu ni pressure. Pressure kwa kawaida huwa ipo. Mashabiki tunawapa sana pressure wachezaji wetu. Mimi ninachoshauri mashabiki wa Yanga, tusiwape sana pressure wachezaji wetu kwa mechi zilizobaki hizi. Sasa mechi zimebaki 6, sijui mechi 7. Sisi mechi 7 zote tunachukua pointi. Kwa sasa hivi tusiwape pressure sana wachezaji wetu. Wachezaji wetu ndio waliotuvusha kipindi kigumu mpaka tunaelekea kipindi kizuri. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki tusiwatukane wachezaji wetu kwa sasa hivi, tuendelee na maisha mengine, tuchukue ubingwa wetu. Hapa unajua tuna ubingwa tunachukua. Tunachukua ubingwa wa FA, tunachukua na ubingwa
wa CRDB.
Nadhani umeelewa.
Makombe yote mnafanikiwa kuyatetea.
Yote, not CRDB, tunachukua CRDB then tunachukua NBC.
Yes, CRDB ili maana yote ni mabingwa
Tunachukua haya pap, tunapeleka kwa GSM pale bana baba baba. Kazi ulituma hii hapa. Wa. Kuna swali lingine ndugu yangu tena?
Kila la heri.
Hebu ambie ndugu zetu nao basi kile kiwanja cha mazoezi na sisi tunacho kule. Waje waige wajue tumefanya mbinu gani mpaka tumefikia hatua hii ya uwanja. Kama inawezekana hata GSM wakopeshe, Kama itawezekana hata wafanye mpango basi waandikiwe cheki, open check.
Wanakusikia hapa. Yaani GSM wakopeshe maana yake wao hawana bosi.
Hawana sababu. Sasa bosi ndio nataka viwanja, nataka vitendo.
Bosi anataka sema nini?
Sasa ndio hao unasema sisi tuko lazi kutoa 60, bosi achukue. Yaani sisi tuchukue 40, bosi achukue 60. Wao wana uwezo wa kuchukua 60, bosi wakampa 40.
Nakubali baba.
Umeelewa baba? Haina noma.